Wali mtupu.
One who goes to the coast never comes back in vain.
Utakosa la kuchoma ikifika mwezi wa 12.
You'll not miss out something to take during December.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumshukuruni Mungu kwa hilo.
Let's thank God for that.
Tuombee walioleta barua zao.
We pray for this prayer request, the Lord to fulfill their heart desires.
Bwana watimizie haja za mioyo yao. Haleluya.
Hallelujah.
Na kila ndugu popote alipo mwenye dhiki na anaamini Mungu wetu, hata kama hakuleta barua hapa, lakini tumaini lake ni kwa Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi.
And a brother, wherever they are, one who has tribulations and believe in our God, even though they didn't bring their requests, but they are hoping in the God of our founder father.
Kote aliko Mungu amrehemu, amtimizie haja za moyo wake.
Wherever they are, may God have mercies and get their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Popote alipo pale, na tumaini lake ni kwa Mungu wetu, ijapo hakuleta barua na ana dhiki, na tumaini lake ni Mungu wetu.
Wherever they are, and their hope is in our God, even though they didn't bring the request and they have dismays, and their trust is our God.
Bwana amtimizie ili furaha ya kumwamini Mungu alionayo moyoni mwake itimilike.
May the Lord fulfill so the joy of believing in God that they have in their heart to come to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Na atapata popote alipo duniani, na atapona popote pale alipo.
And they will receive wherever they are in the world. And they will be healed wherever they are.
Yule ambaye amemwekea Mungu wetu tumaini
Whoever is trusting in our God, they are not hesitating.
hana kusitasita. Dhiki iko kweli, lakini amemwekea Mungu tumaini, anamngoja yeye.
Tribulations are there, but they are hoping in God and waiting on Him.
Tumwambie Bwana, yule dada na ndugu pale alipo anakungoja wewe, hana tumaini lingine.
Let's tell God that there's a brother waiting upon you. They have no other hope.
Na wewe ulisema akutumaini wewe hata tayarika, akufanya wewe kuwa msaada.
And you said, one who trusts in you will not be dismayed.
Mungu wa Yakobo ulisema hataaibika.
One who is your helper will not be ashamed.
Timiliza haja ya ndugu yule.
Fulfill their heart desires.
Sisi hatujui yuko wapi, lakini yuko huko huko na huko, na atapata kwa imani kwa jina.
We don't know where they are, but they're just here. And they'll receive by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tumwambie Bwana, kila silo la kufaa, ombi hilo hatuliachi.
And let's tell the Lord, everything not worthy, we don't forsake that prayer.
Kila silo la kufaa ndani ya kanisa lake, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali.
Everything not worthy in the church, Kenya, Uganda, Tanzania, and Congo, everything not worthy in all nations in the world, everything not worthy that has no peace, let the Lord bring it to naught and bring it to naught, because He brings it to naught all the people's brains and changes their counsel.
Kila silo la kufaa katika taifa zote duniani, kila jambo silo la kufaa ambalo si la amani, Bwana alitangue, alitangue, maana yeye hutangua makusudi ya watu na hubatilisha mashauri yao. Hubatilisha mashauri na makusudi ya watu yatangua.
Let Him bring to naught, and all He brings to naught all counsels.
Kila lililo kusudi la mtu ambalo si la amani, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi na mama mwanzilishi, alitangue kwa jina la Yesu,
Everything that is someone's determination that is not of peace, let the God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder parents, let it bring it to naught in the name of Jesus.
alitangue kwa jina la Bwana Yesu, iwe amani kote.
To bring it to naught in the name of Jesus, so that we have peace everywhere.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kila sio la kufaa Bwana alitangue,
Everything not worthy, let the Lord bring it to naught.
na Mungu wetu atafanya na atafanya na atafanya na atafanya.
And our God will do it and do it.
Na waomba tupige magoti tumshukuruni Mungu na kumwomba Mungu wetu.
Let's kneel and pray to God.